Kama unavyoweza kuona umati mzima huu ni Diamond Platnumz, issue kubwa ni Wasafi Bet. Unaona wote ni bodaboda ambao watajaziwa full tank siku ya leo. I say unyama unyama Diamond Platnumz. Bwana mambo vipi?
Safi hali kabisa.
Bomba kabisa. Issue kubwa wewe hapa vipi?
Ah, ni Mondi tu na mafuta.
Mondi mnyama.
Mnyama wa
I say cameraman njoo uoneshe yote hapa nini afanye nao ma exclusive nini kama kawaida. Bwana mambo.
Ah, fresh fresh.
Nafikiri una enjoy.
Ah, sana sana.
Una beti lakini una beti.
Ah, uhakika. Uhakika.
Ushai kushinda?
Ah, bado bado.
Bado.
Eh.
Mpaka lini?
Ah, sio muda, sio muda. Mimi
I say issue hii hapa ya Diamond Platnumz kufanya full tanki kwa kila bodaboda na kila mwenye bajaji. Hii umeichukuliaje wewe?
Ah, bwana, hii hapa tumejisikia vizuri sana. Ndio maana kama unavyoona tulivyojitokeza, ndio kama unavyoona hivi tulivyojitokeza kwa wingi hivi.
Kamera kidogo.
Eh, yani tunamkubali sana huyu mwamba.
Diamond unamkubali.
Ah, sana.
Kuna nyimbo yote unaifahamu ya Diamond Platnumz?
Ah, nyingi tunazi.
Moja.
Kwa mfano Kanyaga.
Kanyaga. Ndio nyimbo unaikubali.
Eh, naikubali sana eh.
Haya, shukrani yako kwa Diamond Platnumz, unyama unyama, unamwambia nini yani kama kwa siku ya leo?
Ah, kwa siku ya leo bwana, mimi namwambia aendelee tu na mambo mazuri kama haya.
Nasikia mna mechi yenu.
Eh, ndio.
Iko vipi mechi yenu?
Ah, huko kuna mashindano hapo uwanja wa Mwenge. Eh, mechi zinaendelea kule.
Baba Levo anadai kwamba mtachukua
Ah, uhakika.
kabisa.
Eh, si kama bodaboda.
Unyama unyama. Bwana, kama unavyoweza kuona ishu kubwa na jinsi ambavyo ipo na population ya bodaboda pamoja na bajaji, mpaka tunashindwa kupata engo nzuri sisi ya kuweza kuangalia kitu gani. Hebu sogea kidogo huku uweze kuona mabango na vitu kadhaa kadhaa ambavyo baadhi ya watu wanavionyesha. Unyama unyama pande hizi hapa. Sogea. E bwana, unyama unyama, naona Wanyabi wana bango kubwa hapa, tuweze kuliona bango. E bwana, kama unavyoweza kuona unyama kabisa. Ishu kubwa ni bango kubwa, unaambiwa karibu Diamond Platnumz, rais wa bodaboda. E bwana, ngoja tuweze kujua mawili matatu kuhusiana na e bwana, mambo.
Safi baba.
Naona unyama unyama, mmesema bango limeandikwaje kwanza?
Kama kawaida, kama unavyojua Diamond ni msanii mkubwa wa kimataifa, sio hapa Tanzania. Hapa Tanzania hakuna kumlinganisha, au sio? Ametimba mjini kama unaona ni bodaboda na bajaji, wameona isiwe shida, isiwe tabu. Vipo vitu vingi ambavyo tumemwandalia mkubwa wetu, ataviona. Achana na lile bango la kumsifia na kumkaribisha Mbeya, lakini vipo vitu vingine ambavyo vya kiasili kabisa Mbeya atavikuta hapa.
E bwana, unawaambieje ukizungumzia Wasafi ambao Diamond Platnumz miongoni mwa kitu kikubwa ambacho amekuja kukintroduce Mbeya kuhamasisha, unaizungumzieje Wasafi Bet?
Aisee, Wasafi Bet iko vizuri. Kwanza ni rahisi. Ukiingia kwenye Google unaikuta, ukidownload unaikuta, iko vizuri kabisa. Ni kampuni ambayo ina odds nzuri na ukishinda haina papara papara. Ukishinda unapata hapo hapo, ni rahisi sana kuipata. Kwa hiyo ni kampuni ambayo iko vizuri na naamini kampuni zingine za beti zijipange. Wasafi wako vizuri kabisa. Na nimeona hata wale ambao walikuwa wanapita mitaani tokea juzi kwa ajili ya kufundisha watu namna ya kudownload na namna ya kucheza, ni watu ambao ni wakarimu, ni wacheshi, wako vizuri. Kwa hiyo tumeenjoy ambao tulikuwa tunajifunza namna ya kubeti na namna ya kuitumia Wasafi Beti. Na pia ameleta ligi iko hapa mjini ambayo tunaendelea wakati huu. Ni ligi ambayo ameweka kiwango kikubwa ambacho hakijaitokea Mbeya. Ni mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa bodaboda tumejitoa, bajaji wamejitoa kwa sababu Diamond ameonyesha usubutu wa kwamba anaweza kusaidia vijana kama sisi. Amekuwa ni mfano sana kwetu, au sio?
Wewe tuzungumzie, wewe ni bodaboda au ni dereva bajaji?
Aisee, mimi ni bodaboda pia ni mwenyekiti wa bodaboda. Kwa hiyo naongea kwa confidence kabisa, najua kabisa ni kitu gani vijana wangu kama unaona wako hapa, wametulia, wako vizuri.
Kwenye upande wa timu kama bodaboda, mna timu aina ngapi yani kwa upande wa bodaboda nyie na madereva bajaji ni timu tofauti au?
Aisee, ni timu tofauti, bajaji anaitegemea na bodaboda anajitegemea. Kwa hiyo ni michezo ambayo ama ni ligi ambayo haijabagua. Ni ligi ambayo tumechanganyikana, tuko wengi humo na imeleta fursa kubwa na vipaji vingi ambavyo vinaendelea kuonekana pale. Nadhani kuna timu kubwa ambazo zimekuja pale na mawakala amekuja pale, wanaojua kuchambua vipaji wako pale. Kwa hiyo tunaendesha bodaboda si Kwamba ni bodaboda tu, lakini tunajua hata kucheza mpira kuna wachezaji wazuri ambao na hakika kabisa wale wachambuzi ama watafutaji vipaji watajionea.
Bwana, tuzungumzie timu yenu ya boda boda, kikosi kiko vipi yani, mmejipanga vipi?
Aisee, kwa kuwa ligi imekuja wakati mwafaka. Tulikuwa tumeanza mazoezi toka muda, kulikuwa na ligi ambayo ilianzishwa ya Tulia Trust ambayo ilisimama kutokana na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini baada ya kuja hii ligi ya Wasafi Beti tukasimamisha Tulia, inaendelea Wasafi. Kwa hiyo vijana wako vizuri, wako ngangari, hata bodaboda tumejipanga, tuko vizuri na kikombe kitabaki.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako, asante.
Bwana, kwa majina naitwa Justin Sule aka Senga, MC wa boda boda Mbeya mjini, niko hapa na kiwakilisha, au sio?
Bwana, poa, nashukuru, umetisha sana bwana.
Pamoja mzee. Sana baba.
Poa.